Jina langu naitwa Charles Jacobo, ni mkazi wa Majumba Mekundu. Balozi wangu Dickson. Kero ya barabara naona imekuwa changamoto. Barabara zetu za mitaani zinajaa maji, lakini hatuwezi kuelewa wakazi wetu sisi na balozi wetu kwamba kero zake zinakuwa kuwaje. Kikubwa ni kwamba tunaomba msaada, msaada mkubwa kwenye barabara zetu. Tunaomba kama tuwapata hata vifusi ambao wanakwenda kwenye majumba yao, magari yao kukwama, kuwa na hitilafu. Kwa hivyo ni vitu vya msingi zaidi.
Okay. Pengine pale kuna barabara ambayo tunaiona tumepita hapo. Hiyo barabara ambayo inapita Dodoma FM imekuwa labda na adha kwa muda gani mpaka sasa tunaposema?
Hiyo barabara ni ya muda mrefu, afu ni barabara kuu. Hii barabara inakwenda paka kwa Mwatano, inapita Dodoma FM, inapita barabara ya lami ya kwenda Mpamaa, inavuka. Kwa kifupi, hii barabara ni kubwa. Sasa changamoto ya pale, magari mengi yanakwama, kunahitaji kifusi kikubwa sana kwa msaada. Ina maana tukipata msaada kama lori kama za kifusi, tukipata hata tano tu zinatusaidia, maana hicho ndio changamoto letu kubwa sana.
Pengine mlishawahi kukaa na uongozi wa serikali ya mtaa kuweza kuona namna gani mtatatua hiyo changamoto?
Kwa kifupi, ili swala tulilifanya kwa mwanzo, barabara kuu ambayo inapita kutoka kanisa la Madinda, ila hizi changamoto za ndani bado hazijafanyika, ila tulipitisha barabara kwanza ya pili ya mtaa wa tatu, ni mtaa wa pili kupata zile changamoto zetu. Sasa naona viongozi kama kidogo wamekaa kimya, hawajawahi kutatua swala hili.
Sasa tunakushukuru sana.
Asante.
Ikae vizuri na kujenga mitaro ya maji. Hivyo.
Pengine huku si kuna watoto ambao wanasoma shule au shule ndogo ndogo kama chekechea na nini?
Chekechea, daycare hizi wanasoma na pia wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya hiyo barabara jinsi ilivyokaa.
Yeah. Yeah. Ya hiyo barabara. Okay. Na labda pengine hamjawahi kukaa na viongozi wa serikali ya mtaa huu kuweza kuona namna gani barabara inaweza kuitengeneza, ama nyewe wananchi mnaokaa katika maeneo haya kuona namna gani mnaweza mkasaidiana kutengeneza hii barabara?
Kukaa tushakaa vikao sana, lakini bado
Okay.
washaka kabisa vikao kwamba tutatengeneza barabara, lakini hatuoni chochote.
Ah, asante sana.
Sawa.
Saidi,
Ni mkazi wa maeneo gani?
mkazi wa hapa hapa mtaani hapa Radio FM.
Hapa mtaani eh? Okay.
Ndio.
Vipi changamoto unayoipata kutokana na hii barabara ambayo upo unafanyia shughuli zako ni ipi?
Changamoto ni nyingi kwa kweli. Changamoto ni kazi, kwa mfano wakati wa mvua kama hivi, barabara hazipitiki kabisa.
Ndio, ndio.
Yaani hazipitiki kabisa kusema kweli.
Na wewe shughuli yako ni bodaboda?
Mimi shughuli yangu ni bodaboda.
Okay. Pengine unapokuwa unapita kwenye barabara hii ukienda maeneo yale ambako pale kuna madimbwi, mteja anasemaje labda ama wewe mwenyewe na chombo chako?
Ndio. Yaani mteja analalamika, mimi mwenyewe na chombo changu pia, yaani ni changamoto.
Ni changamoto.
Changamoto.
Sasa unadhani nini kifanyike?
Serikali inatakiwa ichukue hatua kwa kweli, tusaidie kuhusu hii barabara.
Na adha hizi mnazipata kwenye kipindi cha mvua tu kama hivi.
Kipindi cha mvua tu.
Yeah. Na serikali unasema isaidie walau.
Ndio.
Isaidie kwenye nini?
Kwenye barabara.
Itengeneze
Yaani tuangalizie yaani utaratibu wowote, kama ni greda lipite hapa ili mambo yakae sawa.
eti, eh?
Ndio.
Na umefanya shughuli hii kwa maeneo haya kwa kipindi cha muda gani mpaka sasa?
Tuseme kama na mwaka hivi.
Una mwaka.
Ndio.
Okay. Sasa labda pengine viongozi wa serikali za mtaa mlishawahi kukaa kuzungumza nao kuhusiana na hii barabara na hizi changamoto mnazokutana nazo?
Shaka nao. Wameambiwa wakasema watachukua hatua, lakini hakuna kinachoendelea. Ndio kama hivi.
Okay.